Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikusogezea habari za michezo asubuhi hii ya leo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia katika chaneli yetu. Asubuhi hii tuna magazeti kemkem yaliyosheheni habari kemkem za michezo kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kubwa kabisa tambo za ligi kuu na yale yanayoendelea kujiri katika ligi kuu NBC Tanzania bara. Tukianza na Mwanaspoti, lenyewe lina habari kubwa kabisa, inasema ni Fei Toto tu Nabi amzuia Yanga. Ni Fei Toto tu Nabi amzuia Yanga. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti. Mastaa Simba wachimba mkwara. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mastaa Simba wachimba mkwara. Simba Queens JKT vita ya kibingwa. Simba Queens JKT vita ya kibingwa ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti. Phiri Mayele waweka weka niweke, Chama anogesha show. Phiri Mayele weka niweke, Chama anogesha show ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti likionyesha hapa picha ya Phiri. Lakini mbuni ya kuna kichwa dirisha dogo. Mbuni ya kuna kichwa dirisha dogo. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Minziro aanza kusaka kiungo. Minziro aanza kusaka kiungo. Mkwasa aaga kiaina Ruvu. Mkwasa aaga kiaina Ruvu ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti ni kutoka katika kombe la dunia, inasema hatima ya Ronaldo kombe la dunia leo. Hatima ya Ronaldo kombe la dunia leo ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili pia la Mwanaspoti. Jipatie gazeti hili kwa habari za undani zaidi. Gazeti hili lina picha mbalimbali ikionyesha wachezaji mbalimbali wa Simba, Mayele pale namuona pia Fei Toto. Habari nyingine ni kutoka katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi ya leo, lina habari kubwa inayosema Nabi bado naendelea kutengeneza umoja ndani ya timu. Nabi bado naendelea kutengeneza umoja ndani ya timu ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Croatia yaitoa Japani, Brazil yatoa dozi ya kikubwa kwa Korea ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Azam FC yaifumua Polisi Tanzania 1-0 ni habari kubwa pia katika gazeti la Wamachinga Sport. Jipatie nakala ya gazeti hili kwa habari za undani zaidi. Kwa upande wake Mwanahabari Michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Azam FC yaichapa Polisi Tanzania goli 1-0 kurejea nafasi ya pili. Azam FC yaichapa Polisi Tanzania goli 1-0 kurejea nafasi ya pili ni habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari Michezo. Kocha Mkwasa wa Ruvu Shooting ajiuzuru. Kocha Mkwasa wa Ruvu Shooting ajiuzuru ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Croatia yaitoa Japani kwa matuta michuano ya kombe la dunia. Croatia yaitoa Japani kwa matuta michuano ya kombe la dunia. Hii ni gazeti ya Mwanahabari ikiwa na habari za kemkem za michezo Jumanne ya leo. Jipatie gazeti hili kwa habari za undani zaidi. Habari Leo Michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Azam yaishusha Simba tena. Azam yaishusha Simba tena ni habari kubwa katika gazeti ya Habari Leo Michezo. Kaze aelezea ugumu wa Prison. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo Michezo kuweza kupata habari hiyo. Kaze aelezea ugumu wa Prison. Croatia yatinga robo finali kwa penati. Croatia yatinga robo finali kwa penati. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo. Geay aweka rekodi mpya ya taifa. Geay aweka rekodi mpya ya taifa. Hiyo ni habari nyingine kutoka gazeti la Habari Leo Michezo. Kocha England ayofia Ufaransa. Kocha England ayofia Ufaransa ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Kwa upande wake michezo Nipashe lenyewe lina habari kubwa inayosema Mayele airudisha Yanga Sports Club sokoni. Mayele airudisha Yanga Sports Club sokoni. Kocha asema striker huyo akikosekana uwanjani wanapata tabu sana. Mayele airudisha Yanga Sports Club sokoni. Kocha asema striker huyo akikosekana uwanjani wanapata tabu sana. Aitaja michuano ya CAF. Mayele airudisha Yanga sokoni.
Simba yataka 12 za kufunga mwaka. Simba yataka 12 za kufunga mwaka. Ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo Jumanne 6 2022. Southgate awavulia kofia wachezaji vijana ni habari nyingine katika ukurasa huu wa gazeti hili la michezo Nipashe. Jipatie gazeti hili kwa habari nyingi za michezo. Zanzibar Leo michezo kwa asubuhi hii ya leo lenyewe lina habari kubwa inayosema Azam yashika pabaya Yanga ni baada ya kuilaza Polisi 1-0. Azam yashika pabaya Yanga ni baada ya kuilaza Polisi goli 1-0. Ni habari kubwa katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Kundemba ya isulubu taifa ya Jang'ombe ligi kuu. Kundemba ya isulubu taifa ya Jang'ombe ligi kuu Zanzibar ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Sise makosa yametugharimu. Sise makosa yametugharimu. Soma habari hiyo katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Habari hiyo ya Sise makosa yametugharimu. Abdurahman achaguliwa mwenyekiti meza. Abdurahman achaguliwa mwenyekiti meza. Ni gazeti hilo la Zanzibar Leo michezo likiwa na habari hizo kemkem za michezo. Jipatie nakala ya gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Hayo ni magazeti tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo ikiwa na habari kemkem za michezo. Jipatie nakala za magazeti haya ili uweze kufaidi habari zilizomo ndani yake kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa. Tukutakie asubuhi njema na utazamaji mwema wa Bugene TV. Asante.